Ah, fresh tu. Mi nipo poa, namshukuru Mungu. Hofu ilikuwa juu yako tu kipenzi changu.
Mimi naendelea vizuri, wala usiwe na shaka juu yangu. Yaani ondoa hofu kabisa.
Lakini Mai, kwani umenitafuta saa hizi? Na tulikubaliana kabisa usinipigie wala usinitumie text mpaka mimi nianze kukupigia wewe. Sasa kwa nini umenipigia muda huu na unajua kabisa kwamba mume wangu bado hajatoka?
Nisamehe Salha, nimeshindwa kujizuia, Tena kukaa pasina kukujulia hali yako.
Naelewa Samiri, ila muda huu sio muda mwafaka. Mume wangu bado yupo, hajatoka kwenda kazini.
Yaani siku mbili tu kwangu imekuwa kama mwaka. Yaani mpaka naingia hofu sasa. Huwezi amini, nahisi Kachumbari ni mchawi.
Mm. Acha masera yako bwana Faki. Yaani hii inawezekana vipi? Yaani mtoto mzuri kama Kachumbari kweli awe mchawi?
Mbwela, wewe huwezi kuelewa kwa sababu huishi naye. Ila mimi ninaishi naye ndo najua kila kitu kuhusu yeye. Maana juzi narudi nyumbani, nguo zangu amezianua akaingia ndani kwake. Wakati ananipa nguo zangu, nimegundua kwamba kuna kipande cha uzi katika nguo zangu hakipo.
Eh. Sasa hiyo nyuzi yeye ilikuwepo ya nini? Yaani anaenda kuifanyia kazi gani? Unajua kuna vitu vingine kama vile haviingia akilini. Unajua mimi bado hilo aliniingia akilini. Sasa ukisema uchawi na uzi, yani vinashabihiana nini hapa hivi vitu? Na anawezaje kufanya hivyo? Kwa nini unakuwa unafikiria vibaya?
Hata mimi nilijiuliza kama ulivyojiuliza yeye kwamba kipande cha uzi cha nguo yangu anaenda kukifanyia nini, lakini sikupata majibu. Ila jana nilivyolala nikaota amekuja Kachumbari chumbani kwangu na amekuja tena kuchukua nyuzi na kutoa nywele zangu.
Hmm? Kama ni hivyo, hapo kutakuwa na tatizo. Tena hilo tatizo sio dogo. Sasa mimi najiuliza kwa nini anafanya hivyo? Yaani yeye kwa nini hayo yote anafanya hayo? Kwa sababu gani? Yaani anataka nini kutoka kwako?
Unajua nimeogopa sana, na dhumuni la kukufuata wewe, unajua pale mimi ni mgeni, nimehamia juzi tu, kwa hiyo nimeona nikufuate wewe ni mwenyeji, ili mradi ujue unanipa ushauri gani.
Basi sawa. Mimi hapa ni kushauri kitu. Kwanza kwa kipindi hichi chote unatakiwa uwe makini sana. Kwa sababu kama mtu ameshaanza kufikia katika hiyo hatua, ina maana kwamba hapo kuna jambo ambalo linatengenezwa, aidha zuri au baya.
Tumekosa imani wacha, tunashindwa aminiana kwa mambo yasona maana. Wacha o, wacha o.
Ah, udugu wangu mie huyo. Ah, karibu mamangu.
Asante udugu, niambie za hapa.
Poa tu.
Vipi, jirani yupo?
Awepo wapi? Hata hayupo. Unadhani angekuwepo mimi ningekaa hapa? Ningekuwa zangu ndani kimya nimelala. Vipi kwani bado unamuogopa?
Hapana, ila wasiwasi ndo akili shoga yangu, sibofi ila mwenyewe unamjua.
Ni kweli lakini niambie mamangu.
Nakwambia nimekaa huko nyumbani nimejiona niko mpweke tu, afu nikiangalia sina mia kipande, nikaona hapa sina pa kwenda zaidi ya kwa udugu wangu. Niende huko kwanza utoe upweke, maana nimekaa nyumbani mwenyewe pia nipate na kula.
Hapa umefika my dear. Mimi mwenyewe nilikuwa mpweke kama wewe, hata kupika nikanaona shida. Viungo hivi nimenunua ila kupika tu ndo mtihani. Hebu vihangaikie basi, mimi nimeshachoka mwenzako.
Kwenye masuala ya kupika tu, sio shida, ili mradi ulaji upo, anapika mie.
Alafu mume wangu, umeme umeisha na tumebaki sisi tu ndio ambao hatujatoa hela umeme. Wengine wote wametoa.
Usijali. Hiyo kwa ajili ya matumizi. Hiyo hela ya umeme nitakutumia. Maana nahisi nitachelewa kurudi.
Utachelewa kurudi? Kwani kutoka kazini unapitia wapi?
Nakupitia na kujua mimi. Wewe elewa hivyo kwa nitachelewa kurudi.
Mume wangu, sasa ndo majibu gani hayo? Au majibu hayo tumeanza lini kujibiana hivyo mume wangu? Au kuna kitu nimekukosea?
Hapana, wala hujanikosea. Mimi nimekupa taarifa tu. Sio kila ninapokwenda lazima upajue.
Unaniambia utakapopitia mimi haifai kujua au hainihusu. Lakini kumbuka mimi na wewe ni mtu na mume wake. Alafu mimi na wewe kitu chetu ni kimoja. Unachokifanya mimi lazima nikijue na mimi ninachotaka ukifanya wewe lazima ukijue. Wewe binadamu, imetokea huko unaenda sehemu ambayo mimi sijui, umepata matatizo.
Mke wangu, mimi sijaongea kwa ubaya. Mimi nimeongea hivyo alimradi kukupa taarifa tu.
Mimi sijazoea maisha hayo. Na tusifikie huko. Kama kuna kitu nimekukosea wewe niambie tu, mke wangu kuna 1 2 3 umenikwaza. Mimi binadamu.
Hamna tatizo mke wangu. Nadhani unanijua. Ingekuwa kuna tatizo mengi kwa nishakwambia. Okay, poa basi.
Oh.
Shuga yangu na menyanya vizuri hata sielewi.
Kawaida yangu mwenzako. Hivi shoga yangu, ulionaje ile shughuli ya kina Ashura ilivyobamba pa mtaani?
Mimi mwenzako ni vile sifagiliagi shughuli hata sikuielewa.
Hujaielewa shughuli imebamba mtaa mzima unaihadisia? Shoga yangu kweli we shughuli uziwezei. Shughuli pambe kabisa ile. Shughuli pambe na matarumbeta mtaa mzima umetikisika, wewe hujatikisika.
Yaani hata hayo matarumbeta unayosemea wewe, yaani mimi kwangu havipo.
Sasa mimi akipigwa.
Habari zenu?
Salama tu shemeji, karibu.
Kachumbali, hii ndio nafasi yako ya mwisho iliyobaki. Usifanye tena masiara.
Sawa ndugu wangu, nimekuelewa, ila mimi kufanya peke yangu naogopa.
Acha ujinga wewe, unaogopa nini sasa? Leo hautakiwi kufeli, na endapo ukifeli utaonekana ni mzembe, na mimi sihitaji niwe miongoni mwa wazembe kwa ujinga wako, maana ukiangalia siku 21 ziko mbioni kuisha.
Sawa shoga yangu, nimekuelewa. Nitafanya kila njia, kila niwezavyo, ili tu kukamilisha jambo letu. Safari hii sitaki kukuangusha.
Usijali, hakuna kinachoshindikana. Wewe fanya, mimi niko nyuma yako.
Sawa.
Ninachokupendea shoga yangu, mwepesi wa kuelewa, lakini vitendo sasa.
Zero distance.
Kwa kweli.
Vipi?
Safi mpenzi, niambie.
Poa, mambo anasemaje?
Poa, nimefurahi kukuona maana nilikumisi.
Hata mimi pia nilikumisi.
Alafu nikwambie kitu. Yaani ile bado kidogo tu mume wangu anifume. Yaani ilibaki hivi.
Pole sana. Maana mimi ningekuwa chanzo endapo kama mume wako angekukuta. Kwa hivyo naomba unisamehe.
Usijali baby. Ila natamani sana kuwa na wewe muda mwingi, ila nakosa hiyo nafasi.
Mimi nikwambie kitu kimoja tu. Unajua wewe kukosa nafasi au muda ni jambo la kawaida sana, kwa sababu wewe ni mke wa mtu. Kwa hivyo mimi wala sishangai kwenye hilo. Kikubwa ninachokiamini mimi ni kwamba najua unanipenda na mimi nakupenda. Kwa upande wangu naona inatosha sana.
Kweli? Sawa. Ila nimeplani kuja kwako kukaa kama si siku 2, siku 3 au hata siku 4, ikizidi hata wiki.
Uje kukaa kwangu siku 3 au 2?
Kiona tu siku nimekuja kwako, ujue hapo tunapika tunapakua.
Unajua mimi nahofia sana. Wewe ni mke wa mtu. Hivi unadhani utaagaje kwa mumeo mpaka ukaja kwangu mimi?
Baby, mi si mtoto hivyo. Yaani kuhusu kuaga si kufanyaje, hayo mambo yapo ndani ya uwezo wangu. Kwa hiyo nayamudu. Kwa hiyo hata usijali.
Basi sawa. Kwa sababu mimi ni mjinga kwako, acha nidhihirishe hili. Nimekubali.
Wow. Basi sawa. Nitajitahidi. Tuombe tu uzima.
Haya, kweli.
Sawa, ila jitahidi nikute vitu vyote ndani. Sio tena tunafika mara wewe mara si ukanunue nini mara ukanunue, sitaki.
Basi sawa, wewe usijali. Mimi nakujua mambo yako. Kwa hiyo unataka yani ndani ndani tu yani.
Ehe.
Basi sawa. Kwa heri basi.
Poa. Basi poa.
Haya.
Shem.
Hey,
Samani. Samani kwa usumbufu shemeji yangu. Leo nimepika chakula kingi sana. Nikaona si mbaya nikakuletea wewe.
asante kwa chakula.
Enjoy.
oh,
Shoga yangu. Yaani hapa sijui hata nisemaje.
Uzi.
Yule bwana kakipokea chakula lele lele bila kusita, bila kuongea chochote. Yaani hapa nimefurahije.
Hebu gonga kwanza. Sasa hapo ndo naanza kukupa vile vyeo vyako vya ujemedali na kuona sasa umekamilika. Na kama mwanajeshi gwanda zako unazo hadi ile kofia. Ulaji una nguvu, kapokea kile chakula.
Nilikwambia haina haja ya kutumia plan B. Plan A hii itatimiza kila kitu. Mimi najua wanaume wadhaifu wadhaifu tu. Roho tu unamsumbua kichwa.
Ila shoga yangu una ujasiri wewe. Unajua mimi nilikuwa nimekaa hapa nakwambia nasikilizia. Kimwana. Atapokea, atapokea. Nikikumbuka ile sura ya siku ile. Aisee kweli wewe komando. Lakini shoga yangu naomba utulie, upunguze mapepe. Maana kama mpango wetu hapo umeshatiki. Sasa hapa tunachosikilizia sisi ni majibu tu. Vyombo vinavyorudishwa nganga nganga nganga. Jambo lishaenda udugu.
Nimekuelewa shoga yangu. Unajua sijai kukuangushaga. Hapa natulia mwenyewe nasikilizia kama unavyosikilizia wewe.
Tumekosa imani wacha, tunashindwa aminiana kwa mambo yasona maana. Wacha oh, wacha oh. Oh, Uzi, Uzi, Uzi,
Kachumbari.
Uzi. Tumekosa imani wacha, tunashindwa aminiana
Shem.
Ah, asante kwa chakula.
kwa mambo ya
Ila kwa bahati mbaya sijafanikiwa kula kwa sababu kwenye mchuzi kuna nyanya chungu na mimi huwaga situmii nyanya chungu.
Shem. Haina haja ya kurudisha mboga. Mimi nitakupikia mboga nyingine kwa dakika 2 tu, wewe baki na chakula.
Hapana, wewe chukua tu hichi chakula. Mimi nipo. Nitakula tu siku nyingine, sawa?
Haina shida.
oh, Uzi,